Mchungaji wa Simba tumeona hivi karibuni shabiki wa Simba GB 64 dhidi ya shabiki wa Simba Kisugu wakiwa wanarushana maneno hapa na pale, jambo ambalo mashabiki wengi wa Simba wakawa wameingia kidogo kwenye tafrani wakishangaa kwa nini mashabiki wa Simba wanarushana maneno. Japo mchungaji ulijizuia kusema neno lolote, bila shaka pengine ulikuwa unafanya uchunguzi wako, labda ulikuwa umefikia hatua ya kwenda kuwaona wahusika na kuzungumza nao. Unalipi mchungaji la kuzungumzia sakata hili ambalo wengi limewashangaza, sio mashabiki wa Simba tu, mpaka mashabiki wa Young Africans?
Chasambi kitu alichofanya kile alifanya kitu kwa bahati mbaya. Umeona? Na katika mpira hayo mambo huwa yanatokea. Sasa yule baada ya mechi akahamaki. Unajua kuna watu wengine wanaweza kuzuia matukio, mwingine mzuia matukio hawezi. Yaani kuhimili mwingine hawezi. Sasa kutokuhimili kwake nani GB ndo akaanza kuzungumza yale maneno aliyozungumza. Sasa kilichotokea Kisugu naye roho ikamuuma. Kwa nini aseme vile? Kwamba akaanza kumtuhumu yule maneno kama yale kwa kipindi hiki sio ya kuzungumza, maana tunajenga timu. Simba yetu sasa hivi watu wametulia, Simba inafanya vizuri, maneno tena hayatakiwi. Kisugu anajaribu kusema. Yule naye akaamua kumjibu huyu. Ndio maana nilichofanya nimemuita GB. Nimemuita GB, Kisugu nikutana naye KMC. Nikamwambia yale masuala yao mwanzo mwisho msijibu lolote. GB naye nikamwambia bwana GB na wewe haya maneno uliyotoa yafute. Ndio ukakuta kaomba msamaha. Umeona? Simba yetu sasa hivi hatutaki mtu ambaye anatuhumu mchezaji au anatuhumu uongozi au anatuhumu wachezaji. Simba ya sasa hivi hatutaki. Tena natoa rai, hatutaki Simba ya sasa hivi tukute mtu anatuhumiana wenyewe kwa wenyewe. Hatuwezi kuwa na maadui ndani ya klabu. Adui wetu yuko nje ya klabu. Kwa hiyo leo tukisikia Kisugu kamsema GB na GB kamsema Kisugu, haileti afya kwa ajili ya timu yetu. Ndio maana Kisugu nikamwambia hivi, ilipofikia uliosema ameishia hapo hapo, usimjibu tena yule. GB naye akamwambia omba msamaha. Ndio akaomba msamaha kwamba yale ni mambo ya kawaida yameisha. Kwa hiyo hatutaki tena masuala yafanye nini? Yajirudie ndani ya timu yetu. Timu yetu sasa hivi tunaijenga, tunataka iwe imara zaidi hapo. Kwa hiyo tukiona mtu yeyote ambaye analeta chokochoko ndani ya timu, tunamkalisha chini, tunamueleza kwamba sasa hivi hatuendi huko. Kwa hiyo GB kitu ambacho amesema amejutia, ndio maana akaomba msamaha, yameisha. Na Kisugu naye nimemwambia na tumeongea naye, akasema hatajirudia tena. Kwa hiyo automatically imeshafanya nini? Mjadala tushaufunga rasmi. Haupo tena. Kisugu na GB washapatana na maisha yafanyaje? Yanaendelea.
Kwa watu wajue kwamba mjadala uliokuwa unamhusisha GB 64 na shabiki wa Simba mwenzie Kisugu kwamba hakuna chochote kinachoendelea.
Umefutwa rasmi. Yaani kuanzia ile juzi mjadala ushafanyaje? Ushafutwa, umeisha. Simba ni moja, Simba anaongea mambo mamoja. Ngoja mjanielewa. Simba ni moja, wachezaji ni wamoja, kocha ni mmoja, uongozi ni mmoja. Sasa hivi tunaongea lugha hii, wote tunaongea lugha moja, wala hakuna tunayepishana. Hii ya juzi iliyotokea hiyo ni ile kila mtu anaumia. Sio, unaelewa? Ni ile kila mtu anaumia. Yanga wakajaribu kuipublish ile, lakini haikuweza kwenda kutokana na nini? Sisi ni wamoja, Simba ni wamoja, hatuna tofauti. Kuanzia bosi wetu, kiongozi wetu Mangungu, bodi ya Simba, rais wa Simba, washabiki wa Simba, msemaji wa Simba, wachezaji wa Simba, wanachama, washabiki wote, letu hili letu moja.
Kwa hiyo kiujumla mashabiki wanapopanda hasira wanazungumza kwa jaziba, lakini labda unavyoona kuongea kwa jaziba kwenye mitandao na kurushana maneno ili labda kumrekebisha mchezaji kutokana na makosa ambayo ameyafanya, unaona ni njia sahihi ya kufanya mchezaji arejee kwenye ubora wake?
Kwanza watu hawajajua, ushakuwa mwanachama wa Simba una sehemu sahihi ya kupeleka matatizo yako. Sio, unaelewa? Yaani tatizo ambalo unaona ndani ya Simba kuna sehemu maalum. Mfano kama GB au Kisugu au labda mtu yote ambaye ana ushawishi kwenda kwa kiongozi wa Simba Mangungu kumueleza bwana kuna tatizo hili na hili na hili na hili. Ni rahisi zaidi kumpata na ukamueleza na kitu kikarekebishika kuliko kuzungumza kwenye nini? Kwenye mitandao. Unapozungumza hivyo unawapa watu faida. Yaani sasa unagombana na mke wako afu unaambia watu, ah, mke wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaonekana una matatizo. Kuna mambo ambayo ni secret ndani ya nyumba, mnakaa mnaeleweshana yanaisha. Sio mambo ya kupaza sauti kuwapigia watu sio na nini. Sio kwamba watu hatuwezi kuzungumza mambo hayo, tunaweza. Tena tukazungumza sana tu.
Lakini sisi tushafikia ukomavu. Yaliyopita ya zamani yale tumejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo tumeshaamua kuwa wamoja, ambao mafanikio tunayoona sasa hivi kwa ajili ya umoja. Kama umoja huu unaouona unaleta mafanikio, ndio umoja ambao tunao na hatutatetereka. Na kama kuna mtu atategemea basi tutagawanyika, hatutagawanyika mpaka tunaenda kuchukua ubingwa. Yeah.
Manake tofauti lazima ziwekwe pembeni na wanasimba muungane mwe kitu kimoja.
Yeah, tofauti zetu tumezitoa, ndio maana sasa hivi tunaongea lugha hii moja wote, tunaongea lugha moja wote, tunaongea lugha moja. Na tunasupport timu, watu wote tunasupport timu. Sasa hawa upande wa pili ndio walikuwa wanataka kutuingizia sema tatizo kwamba tugomba. Sisi hatugombani safari hii, wala hutakuta tunalumbana. Ndio maana Simba sasa hivi inakoenda watu wanaenda, watu wanasupport timu yao, timu inakokwenda watu wanaongea lugha hii moja mpaka raha yani. Yeah.
Tumalizie na Ladack Chasambi, mchezaji ambaye ameibua taswira mpya mbaya na nzuri kwenye historia ya soka kwenye maisha yake. Amejifunga dhidi ya Fountain Gate, amekuja kurejesha tumaini kwa Wanasimba kufunga dhidi ya Tanzania Prisons. Ndipo kelele zote za pande zote mbili, Yanga walikuwa wanafurahia kujifunga kwake, lakini baada ya kujifunga Simba aliumia. Lakini baada ya kufunga goli dhidi ya Tanzania Prisons Simba wamefurahi na upande wa pili wameumia. Unazungumzaje sakata hili?
Hiyo ndio funzo hata katika maisha. Pakitokea tatizo kubwa sana ujue neema iko mbele. Sio unaelewa mpaka hapo? Ile kama hapata tokea tatizo, neema haiji. Sio unanielewa sehemu hiyo? Yaani ni mfumo ndio ulivyo. Ukipata tatizo kubwa neema hii hapa. Ila kama ukipata tatizo neema haiji. Chasambi kitendo cha kujifunga ndio neema yake ilikuwa inakuja. Neema imekujeje? Mechi iliyofuatia kaanza kupata na goli na timu ikashinda, ikajifuta na akapata maarufu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Umeona Mungu anavyotengeneza? Yaani kwa hivi unaweza ukagongwa hapo na gari ukanungunika sana, kwa nini mimi nimegongwa nimepelekwa hospitali? Kumbe wewe maisha yako yalikuwa yanyoke kwa kupitia nesi ambaye anakuhudumia kule hospitali. Yule nesi akakuguza ukapona, na ulikuwa huna kazi, huna shughuli yoyote. Yule nesi akamwambia mimi nitakuajiri, nitakupa kazi. Je, ingekuwa hujavunjika mguu, hiyo neema ungeipata? Mungu ndio anavyofanyaga kazi hiyo, kwamba tatizo neema, tatizo neema. Jichunguze sana kama upati matatizo. Ukiona kwamba upati matatizo, wewe neema yako iko mbali sana. Watu ambao wanapata matatizo sana, neema yao ni jirani. Kwa hiyo Chasambi alichofanya, alionekana amefanya tatizo kubwa sana, alafu baadaye akaja akapata umaarufu mkubwa sana. Tena mechi inayofuata. Na akaja akafunga na goli. Na watu wakamchangia hela uwanjani. Mungu Bwana ana nguvu sana.
Shughuli imeisha hiyo. Kweli imeisha kabisa kabisa.
Maisha. Ndio maana watu tatizo likitokea wanaambiwa tulia, usipaparike. Tulia. Sasa haya unaona watu walivyomtuliza, alivyotulia na kocha akamwamini na ile mechi akaanza. Umeona alichofanya? Na siku ile ndio alikuwa anahisi nyota wa mchezo. Maana alicheza mpira mkubwa, alitumia nguvu kubwa, naweza akapata goli na timu ikapata ushindi. Ile ndio inaonyesha kwamba Mungu akikupangia jambo lako liko pale pale. Kinachotokea ni kwamba tatizo ndio linaleta manufaa. Bila tatizo manufaa hayaji. Kwa hiyo tatizo lile ndio likasababisha. Kwa hiyo nikupe mfano tu. GB bila kuwekwa ndani nani angemjua?
Ndio.
Yaani tatizo lilitokea, yeye akaona kwamba ameonewa, kumbe ndo kuibuka kwake na kujulikana kwake. Kwa hiyo tatizo siku zote ndo linaleta neema. Kwa hiyo wakati anakamatwa siku ile pale tulikuwa naye. Mimi nilienda mpaka polisi. Wakati akawekwa ndani, mimi niko ndo nilishughulikia mzamana mpaka akamtoa kipindi kile. Yeye aliona kama ameonewa. Lakini kumbe Mungu ndo anamtengenezea nini? Njia. Alipotoka kuonekana ni shujaa, mpaka leo kila mtu anamjua. Je, mchungaji wa Simba kwa anamjua?
Alikuwa julikani.
Sasa baada ya matatizo yale yale ya GB yale yale, na mimi mchungaji wa Simba nikajulikana kwa kupitia yale yale. Nani alikuwa ananijua mimi?
Sahihi.
Lakini sasa hivi watu wanajua mpaka Ulaya. Unapata message kutoka Norway, unapata message kutoka Ujerumani, Kenya, Uganda kwa kupitia nini? Tatizo.
Kwa hiyo tatizo linapotokea ndipo
Neema inakuja. Ukiona tatizo ulipati, neema iko mbali na wewe.
malizie mchungaji, neno la mwisho kabisa kwa GB 64 na Kisugu.
Jana tumeufunga. Na jana ulikuwa unakula chips yote. Kwa GB. GB sasa ataweza chips. Ulikuwa unakula chips yote na mayai pale. Imeisha Yeah.
Imesha. Walionana uso kwa uso.
Uso kwa uso na nimewashikanisha mikono. Imeisha.
Kwa hiyo busara za utu uzima zimeamua.
Zimetumika nimewashikisha mikono. Sasa kuna watu unajua wanataka mpaka ni picha na ipigwe nilikuwa nashikanisha mikono. Mimi sina mambo hayo bwana. Mimi sina mambo hayo. Unajua watu kuna mimi sitaki umaarufu wala sitaki hata mtu anijue. Mimi naongeaga vitu ambavyo vimenyooka hivi. Utake usitake ndio hivyo hivyo.
Jamaa akasema sasa mimi inabidi zilikuwepo, akamwambia sitaki. Tumelimaliza ili mfanyeje? Limeisha, basi tuendelee na maisha mengine. Basi.
Mchungaji, nikushukuru na niwatakie wana Simba waendelee kuwa na moyo wa upendo ili kujenga imani kwa wapenzi wao na wafuatiliaji wao kwenye swala zima la soka.
Ni kuiombea Simba kubingwa tu, hamna kitu kingine. Na Simba ndio bingwa mwaka huu. Ila Simba mwaka huu atachukua ubingwa nimesikulianza leo. Tokea kina Jani Charles huwa wanasajiliwa. Bado nilisimama kwamba Simba anacheza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ubingwa mwaka huu sisi wenyewe tu. Ubingwa uko wazi.